Nyinyi wanakijiji sasa mmeanzisha vita na sisi, mmeamua kutaka kuchoma nyumba zetu moto. Sasa kula chuma.
Na kweli amenona. Semeni, mimi najua sio kosa lako. Ni mzee Kasisi amekulazimisha umlete Msukule hapa kumfanya kama ni mbuzi. Na isingekuwa nguvu yangu mimi nikamchukua Msukule nikamchinja kwenye mkoba wake, ilikuwa yeye ni kukomboka katika jambo lake, lakini mimi mwenyewe ningezulika. Sasa kwa kuwa umelazimishwa, si kwa matakwa yako, nimekusamehe. Ingekuwa ni akili yako na mimi na maono, leo hii ingekuwa sasa nafumba macho, nikifumbua Semeni, sitaki nikuone, sitaki nikuone. Wanawatesa watu wasiokuwa na hatia, wanateketeza watu wasiokuwa na hatia, wachawi. He Mungu, wape hukumu siku ya mwisho hawa wachawi. Wanajikuta ni kina nani? Ni miungu watu hapa duniani. Naomba hukumu yako iwakute hata kama akiwa hapa duniani. Usiwe na wasiwasi. Adui alikufanya kama chambo uje uniangamize, lakini juu ya yote Mungu ni mkubwa. Umekuja kwenye wokovu, nimekuokoa. Utaendelea kuishi kama binadamu wengine.
Mzee Kasisi, mizimu inatupenda sana. Nimeenda mpaka kwa Bimshamu, nimekuta nyumba yake ipo salama kabisa, haijaguswa hata jiwe.
Jamani, kitendo cha kushukuru Mungu. Mimi nikajua labda nyumba itakuwa imechomwa moto laga laga.
Mkuu, kumbe nyumba yangu haijaunguzwa, haijapigwa mawe, iko salama kabisa. Kwa hiyo ninachokiomba kuanzia sasa hivi unigeuze hii sura inaonekana ya kwangu hii iwe kama punda.
Sio kukugeuza sura ya punda. Tunapona eti nimgeuze sura ya punda, wenda kugeuza kuwa nguruwe, unakuwa kitimoto, ukipita tu hawakuoni, watakuja kukula mpaka ngozi. Kitimoto si analiwa mpaka ngozi.
Mkuu, ukiachana na Mwashamu kumbadilisha kuwa kama nguruwe, tunafanyaje kuhusu wanakijiji? Maana wamechachamaa sana.
Wanakijiji, acha kufikiria sana wanakijiji. Hapa cha kufikiria, tunajitafuta pori gani la kujificha kama digidigi. Tafuta pori iliyokomaa, unajificha kama digidigi. Wakipita nakuta wewe unaangalia tu basi. Hilo ndo lililobaki.
Hiyo kweli la maana.
Tunajua digidigi anachagua pori, ndo sisi sasa.
Sawa mkuu.
Hilo limeisha jamani.
Mume wangu, mimi kama mkeo naomba unisikilize kwa hiki nitakachoenda kukwambia.
Jambo gani mke wangu?
Mimi nilikuwa nakwambia kwamba naomba tuame kwenye hiki kijiji cha Mkundi, tuondoke mbali, yani tuende Tanga kwa mzee Kama. Au wewe unaonaje? Maana hiki kijiji sasa hivi kimekuwa na wachawi wengi, sina amani kwenye familia yangu.
Unachokiongea kiko sawa, lakini hakuna sababu ya kwenda kwa mzee Kama, kwa kuwa nikiondoka hapa wachawi wataamini kwamba wameshinda mapambano yao, na mimi ni mtu ambaye siruhusu kabisa kuwapa nafasi wachawi. Sasa nitakapoondoka sijui wana kijiji cha Mkundi watakuwa mazingira gani. Kwa hiyo hakuna kukimbia kitu chochote hapa. Yaani naweza nikasema mke wangu, kazi inaendelea mpaka kilele. Hili nililolianzisha la kupambana na wachawi, lazima nihakikishe kwamba hii Mkundi hakuna hata mchawi mmoja anayebaki.
Unamaanisha nini?
Ndio kama hivyo mke wangu, hatuendi sehemu yoyote, acha tuendelee kupambana. Na wewe toa hofu mke wangu.
Mume wangu, uko sawa kweli?
Hapa kazi iendelee, ni mapambano kwenda mbele. Na wewe ondoa hofu.
Babu, kiukweli ile kazi ulionipa ya kwenda Kigobora naona kama imenishinda, sababu nilichokutana nacho kule ni nusu nitoe uhai wangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba nibadilishie.
Mama yangu, huku ni kufilishana huku. Hata umekwenda unasema ng'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana, nimeshindwa. Nimekupa na mbuzi wangu, nenda na mbuzi hili, pita pale taratibu, akikanyaga tu huyu mbuzi amekwisha. Mbona kuja nimeshindwa, ng'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana.
Ujui tu kilichonikuta kule. Kigobora ni mtu hatari babu, nibadilishie.
We ana nguvu kumshinda kasisi. Shenzi. Kazi gani ya kubadilisha?
Kwenda kule kwa Kigobora.
We
Ana nini kimbia ni bwana. Oh, kani ndani huko. Yaani huyu kitufe huyu ana nguvu sana, hata kunibaka ndani. Mzee Kasisi, vipi? Maana niko ndani humu nafanya kazi ya kuwalisha msukule. Lile kitufe inataka kunibaka. Huku nje makelele. Sielewi kuna nini wewe na mjukuu wako.
Ni mimi alinituma nipeleke mzigo kwa Kigobora. Sasa nimefika kule, nilichokutana nacho ni kikubwa, namuomba nibadilishie, babu hataki.
unamsikia maneno yake, anaongea kama mazuri. Nimempa na mbuzi,
Ajui tu kilichonikuta kule. Mimi
nimekikuta nini?
Sasa unajua mzee Kasisi, mimi nilichokisema hapo kusiwe na malumbano, kwa sababu huyu bado mdogo katika kazi zetu. Kama bado mdogo katika kazi zetu, huyu tuende naye taratibu. Misukosuko tunayoipata sisi huyu hawezi akaiweza, bado ndio kwanza anaanza.
Jamani, ungejua uchawi la napata shida kufanya uwe na wewe unaruka, alafu ng'ang'ana ng'ang'ana, nikikutuma tena unakuja mshamba. Kweli wamekula, wamekula.
Wamekula. Alikuwa ananisumbua bado kidogo anibake ndani.
Haya, na kufunga kazi sasa. Wale wakurudi pang'ang'a, kazi za uchawi wenzenu tuna gharama nazo, tunapambana na gharama. Ndio maana nilitaka libaki na kitufe, na mimi nikalitetea.
Jamani, mimi nakwambia ndani moja jasho imetoka.
Haya, nyosha mkono, nyosha mkono wako tufunge kazi hapa.
Uliendea ovyo lile nimekubaka.
Na hii niliweka akiba tu, naliongezea nguvu.
Ndio.
Lete mkono, mkono, nyosha huko. Akangalaka, akangalaka, akangalaka. Wale kunguru wale tunapambana nao. Haya, ficha.
Sasa usiwe mwoga. Hiyo ndio kazi iliyokuwa kubwa ya kufanya.
Uchawi la. Unaona sasa hivi umeenda na umerudi haraka haraka.
Hawa ndio walijifanya vimbelembele kwenda kuchoma nyumba ya Bimshamu moto. Kama wameweza kwenda kwa Bimshamu, hawashindi kuja kwangu. Sasa nawaweka mfarakano, wagombane wenyewe kwa wenyewe kama mabeberu.
We vipi?
Nini?
Mbona nikanyaga? Mbona unipanda kichwani?
Wewe unajikuta nani kwani?
Nitakuja nikupige unajua.
Unipige nini?
Mbona unajikuta nani wewe? Eh? Unajikuta nani nakuuliza?
Unanimwagia maji?
Ndio nimekumwagia. Unataka kusema nini?
Nyie si ndugu nyie? Muulize huyu.
Kwa na maana watu wakipita hapa kikuta nyie mnapigana. Hamuoni kama mnawapa watu faida?
Dada, sikiliza. We kipindi huu ugomvi unatokea haukuwepo. Tumetoka kisimani vizuri, nimefika hapa natoa ndoo ananikanyaga. Alafu namuelekeza ananiletea kimdomo. Wewe
sio kimdomo ndio unimwagie maji.
Eh, basi na ndio maana nimekuja kuwagombelezea. Nyie si ndugu nyie? Mnakaa kabisa mnapigana, mnataka mwape watu faida. Achana naye bwana, usipende kugombana na yule ndugu yako.
Wewe nini? Hebu niache bwana.
Kama kweli hiki kijiji cha
Love, hujamisi kwenda nyumbani?
Abe Nimemisi. Hey, nimemisi sana. Hapa kwenyewe nimeshachoka.
Kama mimi.
Jamani, bado mnachambuaga tu. Au maharage yenyewe mabaya leo haya?
Hamna mazuri. Ila uchafu tu ndio muhimu.
Mmenunua duka gani? Au duka la kule bondeni?
Huko huko ndo tulikoenda.
Haya, mradi mboga. Sasa Recho na Love, naona mmeshazoea jamani kijiji chetu sasa. Mmeshakuwa wenyeji. Maana nimeondoka kule kwa ajili ya mama mkubwa. Mama mkubwa matatizo, nikaona ngoja bora nihamie huko. Maana hii nyumba pia ni ya mume wangu. Japo sasa hivi anasimamia mwanangu Sandege. Kwa hiyo nimewatoa katika mazingira yale tuje mazingira haya. Mnayonaje jamani? Si mazuri?
Kiukweli mama Kibwana, kuna pa kuzoea, ila sio kwa hiki kijiji.
Yaani hapa nikwambie mwenzangu, toka nizaliwe sijai kuona mbuzi anageuka kwa msukule. Nikuja kushangaa huku, hii ni maajabu kwa kweli.
Mi mwenyewe tangu nilivyoona lile tukio la jana usiku, usingizi sijapata. Kila nikitafuta usingizi sipati, na kila nikitafuta usingizi nikipata, naona kama nakimbizwa.
Alafu we Love, wewe utakuwa na matatizo katika mwili wako, maana kila ukikutana na jambo la kichawi huo mwili wako huwa hakai sawa. Inaonekana wewe ni mzito sana mwili wako.
Nyinyi wanakijiji sasa mmeanzisha vita na sisi, mmeamua kutaka kuchoma nyumba zetu moto. Sasa kula chuma.
Sasa hivi umeshaingia katika vita vikubwa sana. Lengo la babu yako kukutuma uende kwa mzee Kigobora sio kama hakupendi. Kubwa zaidi ni kwenda kuchukua ule mkoba ambapo uliokuwepo kwa mzee Kigobora. Yaani kasisi mkoba wake upo kwa Kigobora. Na endapo utakataa haya anayekutuma babu yako, jua kwamba ujue tutakutenga. Na tukikutenga wewe sijui utaishi maisha gani.
Sawa Bi Mwashamu, mimi nimekuelewa na nitafanya kila atakavyoniagiza babu, kwa sababu siwezi nikamkiuka tena.
Ni vizuri zaidi kwa sababu ujue Kigobora tunaishi naye kwa vita sana. Sasa kama ni vita vya Israeli na Iran. Kwa maana ukikataa kufanya hivyo, bado huyo tutakuwa na vita naye vikubwa sana. Kwa hiyo ninachokuomba, fuatilia vile anavyokuagiza babu yako.
Mimi nimekuelewa bibi, kwa sababu kwa sasa sina jinsi. Atakavyonituma babu na mimi ndivyo nitakavyofanya, na si kukiuka masharti yake.
Mdogo wangu, una nini?
Dada, kuna shida.
Tatizo gani tena?
Nimemkuta Eva kule kadondoka, ninavyokuambia.
Kadondoka?
Eh, yaani toka nimekuja kwenye hiki kijiji sijawahi kusikia Eva anaumwa wala ana ugonjwa wa kifafa. Cha ajabu leo nimemkuta yupo hoi tabani.
Kumekucha jamani, vitimu vya hichi kijiji. Sijui ni nini tena hicho kimemkuta jamani, dada wa watu.
Sijui, yaani nimemkuta kadondoka, nimemwamsha hata hamki. Sijui ni mzima, sijui kafa, hata sijui. Yaani hasikii wala hafanyaje.
Sasa kuna nini huko jamani? Twende.
Eva. Wewe Eva. Sasa utakuwa umepatwa na nini?
Hata sijui. Mimi nimekuta hivi hivi. Yaani hivi hivi. Nimejaribu kuamsha lakini
Eva. Sasa utakuwa umepatwa na nini?
mimi mwenyewe nimekuta hivi hivi.
Eh? Umepatwa na nini? Hebu nisaidie tumnyanyue kidogo. Una shida gani Eva? Eti. Nini kimekupata? Eh? Umepatwa na nini? Sasa sijui amepatwa na nini jamani.
Yaani
Eti umepatwa na nini Eva jamani?
hivi dada anavyoongea yote nakusikia? Ama nikaenda nikaita bodaboda aje akubebe.
Hapana.
Hayuko sawa.
Haina haja ya bodaboda.
Yaani hakusikii.
Tembelea taratibu tu tumfikishe nyumbani kwake. Akipumzika naamini atatupa majibu. Tutembee taratibu.
Hao wanalo mbaya, wamejawa na ubaya, hata utende mema kwa uso mema, wamejawa na ubaya, wazuri machoni ila moyoni wamejawa na ubaya, wakikutazama usoni jicho baya, ujue kesho kaburini. Hawaogopi hata Mungu, mchana kweupe wanapangani, uchawi kwao umekithiri, kufanya ubaya hawaogopi jamani. Yeah. Kule watakufanya kule, watakutoa kule hao. Watakufanya kule, watakutoa kule, hao kule, watakula nyama kule, binadamu hao kule. Wanatufanya tunaishi kwa wasi, kila kukicha kwao ni vikao. Wanatufanya tunaishi kwa wasi, kila kukicha kwao ni vikao. Onekana